Yes, bado tunaendelea na kipengele kingine cha pili. Tunaendelea na mfululizo wa kipindi kile kile, na mada yetu pia ni vile vile mpinga Kristo. Maana ile video kama umetazama sehemu ya kwanza ilikuwa imeishia njiani, zote ni hila mbaya za kishetani, lakini bado tunaendelea na nilikuahidi kuwa nina vitabu viwili ambavyo nimekuandalia, na tulisoma kitabu cha Matendo 4:30, na leo nataka pia nikusomee hii Marko 16 na mstari wa 17 na 18. Na mada ya leo ni mpinga Kristo. Tunaendelea na mpinga Kristo aliyeko kanisani. Ndio huyo tunataka tumjue. Kuna makanisa kabisa, kanisa la mpinga Kristo, kanisa kabisa la mpinga Kristo. Kwa hiyo nataka tujue kwamba maana yake tumeingiliwa katika kipindi cha sasa ambapo Ibilisi amekuwa akitawala maeneo mengi. Nitakusomea katika Marko 16:18, nayo inasema hivi, nitaanza mstari wa 17: na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Huyu ni Yesu Kristo anasema kwa jina langu mimi watatoa pepo. Sasa yule anayetoa pepo kwa mafuta, huyo ni mpinga Kristo. Anayetoa pepo kwa maji, huyo ni mpinga Kristo. Anayetoa pepo kwa chumvi, huyo ni mpinga Kristo. Anayetoa pepo kwa kukanyaga vitambaa, huyo ni mpinga Kristo. Yesu Kristo anasema watatoa pepo kwa jina langu mimi, kwa jina langu mimi. Wewe unayetazama, hebu jaribu kuelewa. Wewe unayetumia vitambaa, uliyebebeshwa chumvi, paketi zimejaa ndani, mafuta yamejaa ndani, maji yamejaa ndani, eti maji upako na matatizo bado hayaishi. Hao ni waganga walioanzisha makanisa, maana wamekwisha kugundua kwamba watu pia wanaweza kudanganyika kwa njia hiyo. Wewe unajua huyu ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, kumbe ni mganga, amehamishia kilingi, amekifanya kama kanisa, na wewe unaenda pale kupata chumvi, maji pamoja na nini na biskuti mtapata sana, na sukari bado, na vitu vingi sana, mpaka vitu vichafu mtanyweshwa mpaka mkome. Yesu Kristo anasema mtatoa pepo kwa jina langu mimi. Kwa jina la Yesu tunatoa mapepo. Naomba uendelee kwa pamoja na mimi. Pia ukiendelea mbele inasema mstari wa 18 inasema watashika nyoka hata hawata, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakita wazuru kabisa. Yaani ni watu wale wanaomtumainia Yesu Kristo. Hata ukiniwekea sumu mimi bila kujua, kwa jina la Yesu nimeombea chakula na kula na sizuriki kabisa. Hata nikimshika nyoka kwa jina la Yesu hata nizuru. Lakini nataka unielewe vizuri sasa hapa napokwenda kupasoma. Anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wagonjwa watawekewa mikono ndipo watapata afya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayemiminiwa mafuta ya kutosha kichwani, wewe upo unahudumiwa na mpinga Kristo. Wewe unayemiminiwa maji ya kutosha kichwani, wewe unahudumiwa na mpinga Kristo. Wewe unayepewa chumvi za kutosha pamoja na biskuti za upako na nini, wewe unahudumiwa na mpinga Kristo. Amka leo na kuombea kwa jina la Yesu Kristo ili uweze kupata macho ya kiroho. Hao ni wapinga Kristo. Kwa jina la Yesu mtawawekea wagonjwa mikono nao watapona. Sio utamiminiwa maji, sio utamiminiwa mafuta wala chumvi wala nini, hadi perfume zipo leo. Perfume unapona kwa perfume, kwa perfume ya upako. Wewe amka leo, huyo ni mpinga Kristo. Kama kini mtafute Yesu Kristo, ama watumishi wanaomtumainia Yesu Kristo halisi wakuponya, wakuwekee mikono yao, wakuombee kwa jina la Yesu, utapona. Mpinga Kristo yupo kanisani. Kuna makanisa kabisa ambayo ni ya kipinga Kristo, lakini tunaabudu bila kujua. Lakini wewe unayetazama video hii, naamini umekwisha kujifunza kitu, na Mungu akufungue macho ya kiroho uweze kutambua ulimwengu huu unapoelekea. Mpinga Kristo amekwisha kuingia kanisani. Kwa jina la Yesu Kristo mtawawekea wagonjwa mikono nao watapona.
Wewe unayewekewa mafuta pole, wewe unayewekewa chumvi pole, wewe unayemiminiwa maji pole sana. Nasema tena pole sana, maana unahudumiwa na mpinga Kristo. Asante kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili kuendelea kupata videos zingine. Nami nasema hivi, Mungu akubariki, anibariki na mimi pia, ili niendelee kukuletea vipindi vingine vizuri vizuri, ili upate kujifunza na kuelewa. Katika safari ya kwenda mbinguni, tunaye adui ambaye ametia uchafu wake, amechafua hali ya hewa kwa nia ya kukupoteza wewe uliye na nia ya kumtafuta Mungu wa kweli. Kama umenielewa vizuri, basi badilika na itafute njia iliyo ya kweli kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana sana sana. Asante kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kukomenti pale chini, toa maoni yako ili tuendelee kuyasoma. Tunapokuwa tunayasoma tunapata vitu, tunapata kujua kuwa hawa watu, tunapata kujua kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ili sisi katika utafiti wetu na kumfuatilia kwetu Mungu na kufuatilia kwetu vipindi tupate kukuelewesha. Hii video ipo ni kwa ajili yako, hii channel ipo ni kwa ajili yako, ili kujengana pia na kuelimishana ili tuweze kufanikiwa. Mungu akubariki na akutie nguvu kweli kweli, siku yako iwe njema. Usisahau kushare na kusubscribe na kulike na kucomment. Watumie pia video hizi na wenzako ambao bado hawajapata neema hii ya kufunuliwa, wapate kujua na kuelewa katika jina.